Utukufu una Mungu juu mbinguni. Mpendwa msikilizaji, pale ulipo, kaa tayari sasa kuweza kusikiliza kipindi cha neno la Mungu, kipindi kinachoitwa Taa ya Miguu. Hapa katika studio hizi za Okoa FM Radio 106.3 inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania. Utakuwa nami hewani, jina langu ni Sabina Geleja na pia niko na msimamizi wa kipindi Mwinjilisti Godfrey Bakuza. Kwa pamoja tunakualika sana katika kipindi hiki. Tuombe. Utukufu una wewe Bwana uishie milele na milele, wewe uliye Alfa na Omega. Jina lako ni Yahwe, jina lako ni El Shaddai, jina lako ni mzee wa siku, jina lako ni mwaminifu. Tunakutukuza wakati huu na kukushukuru. Uko tayari Bwana wa majeshi kutulisha kutoka katika madhabahu ya mbinguni mkate ulio hai, mkate ambao ni uzima wa ulimwengu huu. Tunalibariki jina lako katika jina linalopita kila jina, jina la Yesu Kristo. Amina. Mpendwa msikilizaji, Taa ya Miguu inaendelea na sehemu ya pili ya somo linalosema maagizo ya Mungu hayaboreshwi. Leo ni sehemu ya pili na ya mwisho. Somo hili lina sehemu mbili, na tulipokuwa katika sehemu ya kwanza tuliangalia kwamba waliotutangulia Nuhu na Ibrahim, neno linawataja kwamba kila agizo walilopewa na Mungu walifanya kama Mungu alivyowaamuru. Hawakuboresha, walichukua maagizo ya Mungu kama yalivyo, wakayafanya kama alivyoamuru au kama alivyowaambia au kama alivyowaagiza. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Tuliona pia shuhuda mbalimbali. Utakumbuka ule ushuhuda kwamba sisi watatu, mimi na wenzangu wawili, tuliagizwa tuwe na mfungo wa siku 21. Wewe kama ni msomaji wa Biblia utajua kwamba ule mfungo wa siku 21 ndio ule mfungo ambao alifunga Danieli. Soma kitabu cha Danieli utakutana na masharti hayo ambayo sisi tulipewa. Soma kitabu cha Danieli sura ya 2 pale utaukuta huo mfungo wa Danieli wa siku 21 ambapo alikuwa hakuruhusiwa kula chakula kitamu anachokipenda, ni mboga za majani, hakuna kupaka mafuta na kadhalika kama nilivyokuambia, isipokuwa sisi tuliongezewa kitu kingine kwamba hakuna kujiombea, hakuna kuombea wanafamilia zetu. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Kitu ambacho kitakushangaza katika ule mfungo kwamba tuliambiwa tusipake mafuta, na utakumbuka nilisema kwamba mwenzetu mmoja akasema, lakini yani na kabaridi haka sio tutakuwa tunapauka sana, yani hakuna kupaka mafuta mwilini wala, yani ukioga na sabuni umemaliza, unavaa unaondoka. Kitu ambacho Mungu alifanya katika zile siku 21, tulikuwa na kazi kubwa ya kujibu swali moja kutoka kwa watu waliokuwa wanakutana na sisi, kila mmoja kivyake. Swali ambalo lilitusumbua watu walikuwa wanauliza. Kwa mfano mimi mwenyewe nijiseme mimi mwenyewe, ila hili swali wote watatu tulikuwa tunaulizwa na watu. Mtu anakutana na mimi ananiuliza, anayenifahamu, Sabina, siku hizi unatumia losheni gani? Mbona unang'aa? Mbona ngozi yako ni laini sana? Unatumia losheni gani ambayo ulikuwa hutumii siku zote? Unatumia mafuta gani ambayo ulikuwa hutumii siku zote? Hebu na mimi nielekeze hayo mafuta na mimi nianze kujipaka. Hebu na mimi nielekeze hayo mafuta au lotion na mimi nianze kujipaka. Haleluya. Huyo ndiye Mungu. Unajua, unapoacha kufuata maagizo ya Mungu au unapoanza kuboresha maagizo ya Mungu, unakosa utendaji wa Mungu ulio wa kitofauti mno. Sasa fikiria mtu, nilikuwa sipaki mafuta kabisa, yani nikioga na sabuni basi, lakini watu wananiona ninameremeta, watu wananiona ngozi ni yani wanaona kwamba kuna mafuta yasiyokuwa ya kawaida ninapaka, ambayo ni kweli nilikuwa napakwa mafuta kutoka mbinguni. Shujaa msalaba inuliwe. Mungu hawezi kuruhusu mtoto wake anatembea anaonekana amepauka. Haleluya. Wewe unakosa mambo unapoanza kuboresha nini? Kuboresha maagizo ya Mungu.
Unakosa kuuona utendaji wa Mungu, unakosa kuujua utendaji wa Mungu, kwamba ukimtii tu Mungu akakwambia usipake mafuta katika ngozi, usipake lotion, wewe oga tu nenda. Wewe ukasema pana nitapaka, basi ndo utaonekana umepauka vibaya, watu watakushangaa. Shujaa msalaba inuliwe. Yaani watakushangaa kwa kuwa kituko. We vipi? Umeishiwa? Utaanza kwamba umeishiwa, mbona siku hizi upaki mafuta? Lakini utakapofuata maagizo ya Mungu unaona kwamba Mungu anaweza kila kitu. Kwa Mungu hakuna jambo gumu. Anakuambia usipake mafuta, kumbe yeye mwenyewe anakupaka. Yaani ukimaliza kuoga pale ameshakupaka, we humuoni. Unatoka unameremeta. Shujaa msalaba inuliwe. Kwa hiyo somo letu leo linaingia katika sehemu ya pili, na nimesema hii itakuwa ni sehemu ya mwisho, ya kwamba maagizo ya Mungu hayaboreshwi. Hebu leo tujifunze kutoka katika Biblia kwa habari ya mtu aliyeitwa Gideon. Gideon tunamkuta pale katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6 na ya 7. Haleluya. Gideon katika ile sura ya 6 anakutwa na malaika wa Bwana akiwa katika shinikizo akipepeta ngano. Malaika anamsalimia, anasema, anamwita yeye ni shujaa. Shujaa msalaba inuliwe. Gideon anashangaa kusikia anaitwa shujaa. Lakini yule malaika anaendelea kumwelezea. Naomba tu ukasome mwenyewe Waamuzi sura ya 6 na ya 7. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 na ya 7. Malaika anamwambia asishangae kwamba yeye anaitwa shujaa, maana Mungu ndio amemchagua yeye kwenda kuwakomboa Israeli kutoka kwenye utumwa mbaya sana ambao Israeli wakati ule walikuwa wanateseka. Na utumwa huo waliuingia kwa sababu Mungu aliruhusu wauingie. Walikuwa wamefanya machukizo mbele za Bwana. Kwa hiyo Mungu akaachilia ule utumwa, ambapo aliruhusu mataifa matatu ya watese Israeli. Aliruhusu Waamaleki, Wamidiani na watu walioitwa wana wa Mashariki. Haya mataifa matatu yakawatesa wana wa Israeli kupita maelezo. Yaani mateso yenyewe yalikuwa ni kwamba waliharibu. Haya mataifa matatu yalikuwa yanashambulia uchumi, mafanikio ya kiuchumi ya wana wa Israeli. Wanalima vizuri, muda ule wa mavuno ukifika, hawa Waamaleki Wamidiani na wana wa Mashariki wanavamia, wanachukua mavuno yote, wanachukua ng'ombe wote, yani wanachukua kila kitu ha? Wanasubiri, wanavizia wakati wa mavuno, ndipo wanakuja wanachukua kila kitu cha wana wa Israeli walichovuna, mazao yote watachukua, mifugo yote watachukua, wataondoka nayo, alafu wanawacha wana wa Israeli wakiwa katika uhitaji. Kwa hiyo hali ilikuwa imeendelea kwa muda mrefu kiasi kwamba sasa wana wa Israeli kwa kuwaogopa hawa maadui zao, utakaposoma hiyo sura ya 6 na ya 7, wakaanza kuchimba mashimo ha? Wakakimbilia kwenye mashimo, wengine wakakimbilia kwenye mapango, wanaishi humo kwenye mapango, wanaishi humo kwenye mashimo, wamehamishia huko mazao yao. Watu wameacha nyumba zao, wameacha miji yao, ha? Wameacha magorofa yao, wameenda kukaa kwenye mashimo na kwenye mapango. Wanawaogopa Wamidiani na Waamaleki na wana wa Mashariki. Kwani katika kipindi hiki ambacho Gideon sasa na yeye yuko chini katika shinikizo, anapepeta ngano akiwaogopa hao Wamidiani, Waamaleki na wana wa Mashariki. Maana akikaa katika eneo la kawaida shambani anapepeta, watamuona, watampora ile ngano. Kwa hiyo malaika anamkuta katika lile shinikizo, ndipo anamwambia yeye ni shujaa na Mungu amemchagua yeye kwenda kuwakomboa wana wa Israeli kutoka kwenye mateso haya ya hawa Waamaleki, wa Midiani na wana wa Mashariki. Ndipo Gideon anashangaa, anastaajabu, anamuuliza malaika, itakuwaje? Mimi mbona ni mtu mdogo sana? Mimi ninatoka kwenye kabila dogo kabisa katika makabila 12 ya Israel. Halafu katika nyumba ya baba yangu mimi ndio mtoto mdogo kabisa.
Alafu katika famili, yani katika kabila letu, nyumba ya babangu ndio maskini kuliko wote, kuliko nyumba zote za kabila letu. Sisi ndio maskini, alafu isitoshe mimi ndio mdogo kuliko wote. Nitachaguliwaje mimi? Lakini mpendwa msikilizaji, ambacho unatakiwa kujua ni kwamba Mungu haendi kwa vigezo hivyo. Haleluya. Wengi wamekaa wakijidharau, mimi mdogo, mimi sijui natoka kabila maskini, sijui natoka familia maskini, siwezi kufanya hiki, siwezi kufanya hiki. Mungu akikupaka mafuta, mafuta ndio yanazungumza. Sio umaskini wako, sio kabila lako, sio sijui we ni mdogo, sijui ni mziwanda. Mafuta ya Mungu ndio yatazungumza, na kusudi la Mungu ndilo linazungumza na kutenda kazi. Kwa hiyo tunaona Gideon hatimaye anakubaliana na utume ule kwamba atakwenda vitani akakomboe taifa la Israeli kutoka kwenye ule utumwa. Kuna mambo mengi yanaendelea pale. Unakuta Gideon anaomba ishara kutoka kwa Bwana, kama kweli amemtuma Mungu anampa ishara kiasi cha mara tatu. Gideon anaomba ishara na Mungu hana neno katika hilo, akampa ishara zote tatu alizoomba. Wewe kazisome utazikuta huko. Mungu akamwambia kwanza abomoe nini? Kwa sababu baba yake Gideon alikuwa anaabudu miungu. Akamwambia itabidi abomoe madhabahu za miungu wa baba yake, asimike madhabahu ya Mungu ndipo aende vitani. Na Gideon akatekeleza hayo. Akabomoa ile madhabahu na maashera yote akayateketeza, akachinja sadaka, akaweka dhabihu pale kwa ajili ya kukomboa ile madhabahu anayoijenga. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda sasa. Sasa Gideon kwa mawazo yake alipoona kwamba majeshi yale ni mengi, kumbuka ni mataifa matatu, Wamidiani, Waamaleki na wana wa Mashariki, ni wengi mno, wana magari, wana farasi. Yeye akaunda jeshi la watu 32,000 kwamba aende akapambane huko. Lakini Mungu akamwambia, hawa watu ni wengi mno, umeunda jeshi kubwa mno, ijapokuwa hao unaenda kupigana nao pia ni jeshi kubwa tena kuliko hili, lakini sitaki baada ya vita kwisha mjisifu kwamba mlijiokoa kwa wingi wa jeshi, mlijiokoa kwa wingi wa askari mlionao. Kwa hiyo nataka upunguze idadi ya hili jeshi, punguza ukubwa wa hili jeshi ili idhihirike wazi kwamba ni mkono wangu ndio unaenda kuwaokoa. Wewe Gideon ninakutumia kama nini? Kielelezo tu. Lakini nataka mje mkiri wana wa Israeli kwamba katika ukombozi huu wa kuwakomboa kutoka kwenye adha ya hawa Wamidiani, wa Amaleki na wana wa Mashariki, ni mkono wangu mimi Bwana ndio umetenda. Msije mkajisifia jeshi lenu kubwa. Kwa hiyo punguza jeshi. Mungu akamwelekeza Gideon namna ya kulipunguza jeshi. Kwa kuanzia akamwambia hivi, we itisha jeshi lako. Unajua utaratibu wa jeshi wa kuitisha kikosi kizima, itisha kikosi alafu watangazie hivi, anayeogopa kwenda vitani aondoke, arudi nyumbani. Ndugu, waliondoka watu 22,000. Makanisani huko mnaenda kwenye maombi mnajiona watu mkwese, yani leo tulikuwa wengi kwenye maombi. Ulikuwa unaomba peke yako. Jeshi la watu 32,000, kumbe 22,000 walikuwa waoga. Yaani wamekusanyika pale, wamekubali kujiunga na jeshi kwa sababu tu wameambiwa, lakini ni waoga. Ina maana kule hawangeenda kupigana. Si ajabu wangefika kwenye eneo la vita ndio hao wangeingia mapangoni kimya. Shujaa msalaba inuliwe. Usije ukadanganyika na wingi wa watu. Huko kwenye maombi, huko kwenye vikundi vya maombi, huko mnakoomba kwa pamoja, twende pamoja tukaombe. Mara nyingi mimi nasema ni moto wa kuni. We chochea moto wa kuni, unaona unawaka vizuri. Fumua kuni kama mbili hivi, unaona ni ukuni mmoja tu ulikuwa unatoa moto. Haleluya. Shujaa msalaba inuliwe. Ukitaka unaweza ukaenda ukafanya hilo jaribio. Washa moto wa kuni, utaona kuni zinawaka vizuri. Fumua kuni mbili, utaona moto unazimika. Haleluya.
Sasa Gideon askari wake 22,000 kumbe walikuwa wanaogopa, yaani hawana faida kwenye jeshi, hawana faida kwenye ile vita. Kwa hiyo wakabaki 10,000. Bado Mungu akamwambia 10,000 ni wengi, punguza. Akampa namna ya kupunguza. Utasoma pale kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 7. Ha? Akamwambia waambie waende kwenye maji. Alimpa pale namna ya kuwagundua wanaokunywa maji kihivi na wanaokunywa maji kihivi, yaani awapeleke kwenye chemchemi ya maji. Ile namna kila mtu anavyokunywa maji, Mungu akamwambia anayekunywa hivi mtenge mweke kushoto, anayekunywa hivi mtenge mweke kulia. Kasome mwenyewe sura ya 7. Msikilizaji wangu, si umefanya Biblia kituo cha polisi? Sasa leo inabidi uende soma ili ufaidi. Kama kuna watu wanafaidi vipindi na masomo ya Taa ya Miguu ni wale ambao ni wasomaji wa Biblia. Na wewe hebu jiunge nao. Usiwe tu kazi ya kusikiliza kipindi, soma Biblia pia. Shujaa msalaba inuliwe. Ndipo utapata maana kabisa. Kama hivi leo mimi napita tu nikikugusia hapa na pale, unaweza usipate maana halisi ya somo usiposoma katika Biblia. Kwa hiyo Mungu akawa amemwelekeza, kawapeleke hao watu kwenye chemchemi ya maji au sio kisima, nenda watakavyokunywa. Huyu atakaye kunywa kinamna hii namna hii mweke kulia, anayekunywa namna hii namna hii mweke kushoto. Gideon akaenda akawafanyia hilo jaribio, na kweli akakuta wengine wanakunywa namna hii, wengine wanakunywa namna ile. Mungu akamwambia okay, hao waliokuwa wanakunywa namna hii, hao ndio unaokwenda nao vitani, wengine wote warudi nyumbani. Shujaa msalaba inuliwe. Sasa ni wangapi ambao walirudi nyumbani baada ya pale? Okay, baada ya kwanza kulikuwa na 32,000. Wakaambiwa wanaogopa waondoke, wakaondoka 22,000, wakabaki 10,000. Katika 10,000 tena Mungu akawaondoa 7,700. Haleluya. Wakabaki 300. Katika ule unywaji wa maji 7,700 hawakukidhi mahitaji ya kwenda vitani. Kwa wakabaki 300. Ndipo Mungu anamwambia Gideon, hawa 300 ndio utakwenda nao vitani. Haleluya. Somo linasema maagizo ya Mungu hayaboreshwi. Gideon alikuwa na kila sababu ya kumwambia Mungu, Mungu, hivi umeyaona majeshi matatu, yani majeshi ya mataifa matatu. Unaniambiaje niende na watu 300? Mbona ni watu wadogo wachache sana? Lakini kwa sababu maagizo ya Mungu hayaboreshwi, Mungu anapoagiza kitu anajua anachokifanya. Wewe huna sababu hata robo ya kuanza kuboresha kwamba Mungu atakuwa amekosea au mambo hayatakwenda vizuri. Gideon akakubaliana na Mungu, akaondoka kwenda vitani na askari 300. Haleluya. Sasa hao watu 300 inawezekana unafikiri walisheheni nini? Machine gun na nini, AK 47, mabomu ya kutupwa kwa mkono. Hakuna. Mungu akamwambia hivi kwa taarifa yako, hawakuwa hata na kisu cha kumenyea nyanya. Mungu akamwambia Gideon, hawa watu 300 kila mtu abebe mtungi usiokuwa na maji. Wanaenda vitani. Haleluya. Kila mtu abebe mtungi mtupu usiokuwa na maji. Alafu ndani ya mtungi aweke mwenge unawaka. Maagizo ya Mungu. Kwa hiyo mtu atakuwa ameshika mtungi hauna maji, lakini ndani yake una mwenge unaowaka. Mkono mwingine ashike tarumbeta, alafu waelekee kwenye kambi ya adui. Shujaa msalaba inuliwe. 300 wamebeba mitungi kila mtu. Kwa hiyo mitungi 300, mienge 300, matarumbeta 300. Haleluya. Shujaa msalaba inuliwe. Wanaenda wapi? Kukabili kambi ya adui vitani. Adui ambaye ana mikuki, ana mishale, ana mapanga, ana kila aina, kila aina ya silaha ya kivita kwa wakati ule anayo. Wewe unaenda kumkabili, una mtungi una mtungi na mwenge na tarumbeta. Hapo ndio mantiki za kibinadamu ndio zinawafanya watu waanze kuboresha nini? Maagizo ya Mungu.
Lakini maagizo ya Mungu hayaboreshwi, hata kama unaona yani, mbona haiji, mbona hakuna uhusiano eh? Yani hapo yatosha kujiuliza Gideon kwamba nakwenda vitani, adui amejizatiti na kila aina ya silaha, wana farasi wa vita, wana magari, mimi nakwenda na mitungi eh? Mitungi halafu mienge, halafu tarumbeta, hasa naenda kupiganaje? Shujaa msalaba inuliwe. Maagizo ya Mungu hayaboreshwi. Gideon akatii, akaenda na askari wake 300, na Mungu alimwambia kwamba awagawe vikosi vitatu vya 100 100 100. Kwa hiyo wale wakawa wanaenda kwa vikosi, kikosi cha 100 kinafuata kikosi cha 100 kinafuata kikosi cha 100, 300. Akaambiwa hivi, Mungu akamwambia Gideon, mtakapofika mwisho wa kambi, yaani kambi ndio hii hapa mmekabiliana nayo eh? Mlikotoka ndio huko mmetoka, sasa ndio mnaingia kambini, kwenye kambi ya adui. Mtavunja hiyo mitungi vipande vipande. Eh? Wasomi pale wangesema there is no logic, yani hakuna mantiki. Mungu kama utaki tupigane vita, we tuambie tu wote tuwe kama wale walioogopa, wale 22,000 walioogopa. Yani hakuna uhusiano. Utasema hakuna uhusiano, lakini hili ni agizo la nani? La Mungu. Haleluya! Kwa hiyo agizo likawa wakifika kwenye kambi ya adui wavunje ile mitungi, kila mtu avunje mtungi wake vipande vipande, halafu achukue mwenge ashike mkono mmoja wa kushoto, halafu tarumbeta ashike katika mkono wa kuume. Kwa mtungi huu na tena umeshauvunja vipande vipande. Haleluya! Ndugu, maagizo ya Mungu unaweza usiyaone kwamba yana nini, yana mantiki, lakini lazima uyafuate bila kuboresha, kwa sababu bado Mungu anabaki kuwa ni Mungu. Haendi kama wewe unavyoenda kwa akili za kibinadamu. Kumbuka katika Isaya 55, Isaya 55 mstari wa 8 pale anasema njia zangu si njia zenu na mawazo yangu si mawazo yenu. Kwa njia za Mungu zinabaki kuwa ni njia za Mungu. Shujaa msalaba inuliwe. Kwa hiyo wakavunja mitungi vipande vipande, wameshafika kwenye kambi ya adui. Kwa hiyo mtungi huna tena, mkono wa kushoto unashika mwenge, mkono wa kuume unashika nini? Unashika tarumbeta. Halafu wakaambiwa wakishafanya hivyo, kila mtu ameshashika mwenge mkono wa kushoto na ameshika tarumbeta mkono wa kuume, waanze kuzipiga zile tarumbeta na kupiga kelele. Wapige tarumbeta na wapige kelele na kusema upanga wa Bwana na wa Gideoni. Haleluya! Wanapiga tarumbeta na kupiga kelele na kusema upanga wa Bwana na wa Gideoni. Shujaa msalaba ainuliwe. Halafu pia waseme kwa Bwana na kwa Gideoni. Shujaa msalaba ainuliwe. Unaposoma sura ya 7 hiyo ya kitabu cha Waamuzi mstari wa 22 unasema hivi, wakazipiga zile tarumbeta 300, naye Bwana akaufanya upanga wa kila mtu uwe juu ya mwenziwe na juu ya jeshi lote. Haleluya! Na jeshi likakimbia. Ndio Gideon ameshinda vita. Yaani ni baada ya kuvunja mtungi na kukamata mwenge mkono wa kushoto na tarumbeta mkono wa kuume na kusema kwa Bwana na kwa Gideoni, upanga wa Bwana na upanga wa Gideoni, tarumbeta zinapigwa. Kinachoendelea, yale majeshi yote ya adui, kila mmoja anamwona mwenzake kuwa ni adui yake. Wanaanza kuchomana mapanga, wanaanza kukatana mapanga, wanaanza kurushiana mikuki wao kwa wao. Walionusurika wakakimbia. Gideon ameshinda vita. Shujaa msalaba inuliwe. Je, wewe ni mara ngapi umeboresha maagizo ya Mungu kwa kujifanya una mantiki, kwa kujifanya wa kiroho, kwa kujifanya umesoma sana, eh? Makaendo mambo yanayotusumbua. Mungu akitoa maagizo anataka yafanyike kama alivyosema. Yanafanyika haya mambo katika uungu, ili mradi una uhakika ni Mungu aliyeagiza.
Sasa angalia Gideon alivyoshinda vita. Kitendo tu cha kusema upanga wa Bwana, upanga wa Gideoni, kwa Bwana na kwa Gideoni, tarumbeta inapigwa, mwenge huko mkono wa kushoto, watu kule kwenye kambi ya adui wanauana wao kwa wao. Yaani Mungu akageuza sura ya kila mmoja ionekane ni askari wa Gideon. Kwa hiyo wanawaua askari wa Gideon, kumbe wanauana wao kwa wao. Ndivyo Gideon alivyolikomboa taifa la Israeli kutoka kwenye utumwa ule wa Midiani, wa Amaleki na wana wa Mashariki. Lakini alikomboaje? Kwa kutoboresha. Kwa kutoboresha maagizo ya Mungu. Kama angejitia kwamba jamani, hebu labda tunge Mungu, hapana, mwenge na tarumbeta tu basi, hata angalau kila mtu aweke upanga kiunoni. Aha. Na wao ndio wangeanza kuchinjana wao kwa wao sasa. Mungu angewaacha tu, wangeliwa wote. Yaani wangemalizwa na adui. Shujaa msalaba inuliwe. Maagizo ya Mungu hayaboreshwi. Haijalishi wewe unaona hilo agizo limekaaje. Kama una uhakika ni Mungu, hebu tekeleza kama lilivyo, kwa sababu Mungu anajitwalia utukufu katika maagizo yake mwenyewe. Hawezi kuagiza kitu afu kishindikane. Mungu si Mungu wa kujiaibisha. Shujaa msalaba ainuliwe. Niliwahi kukupa ushuhuda kwamba wakati mmoja wa mabinti zangu anataka kufunga ndoa, tuliandaa hiyo sherehe ya sisemi ya kumwaga, ya kumpa kibali cha kufunga ndoa. Mungu akawa ameniambia, ninaanzia kwenye sehemu nyingine tu ya ushuhuda, sio mzima mzima ule. Katika mambo ambayo Mungu aliniagiza, alisema hii sherehe utaifanyia kwenye eneo la wazi, kwenye uwanja nje. Nikamuuliza uwanja gani? Akasema uwanja wa Gymkhana. Wale wa Morogoro mnaujua uwanja wa Gymkhana mlipo, lakini kwa Tanzania hii karibu kila mji mkubwa una viwanja vya Gymkhana. Watu wanacheza huko golf na nini na nini. Kwa hiyo Mungu akaniagiza kwamba sherehe hii itafanyika kwenye viwanja vya Gymkhana. Kwa katika zile kadi za mialiko tayari na nawaambia watu kwamba mtakumbuka, wale ambao mmeukumbuka huu ushuhuda mtajua kwamba ni ule ushuhuda ambapo Mungu alinikataza kuchangisha pesa kwa ajili ya hiyo sherehe. Haleluya. Badala yake aliniambia niandike moja kwa moja kadi za mialiko. Kwa nikaandika kwamba sherehe itafanyika viwanja vya Gymkhana kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 3 usiku ni mwisho wa sherehe. Ndugu zangu walipoona kadi za mwaliko wakasema, Sabina, hivi una habari hiki ni kipindi cha mvua? Unajua hii ni masika. Unawekaje sherehe kwenye uwanja wa nje? Yaani kwenye eneo la wazi, uwanjani. Umekosa ukumbi. Nikamwambia maagizo ya Bwana hayaboreshwi. Mungu anayenyesha mvua hiyo ndo aliyeniambia kwamba sherehe hii inafanyika kwenye uwanja, kwenye viwanja vya Gymkhana. Ndio huyo huyo anayenyesha mvua. Wakaniambia, Sabina, sasa unaenda kuingia hasara. We vitu vyote vile ambavyo vitakuwepo kwenye sherehe, Kwaya sijui nani umewaalika huko, Kuna marafiki zangu na wahuduma, kwaya inaitwa Miracle Gospel Singers wa kanisa kuu la Moravian Morogoro, ni marafiki zangu wa huduma. Kwa hiyo waliposikia nina sherehe wakasema watakuja kutumbuiza kwenye sherehe bila malipo. Watakuja na vyombo vyao na kila kitu. Sitawalipa chochote kwa sababu tunatumika pamoja kwa namna fulani. Kwa hiyo sasa ndugu zangu akasema, mvua itakapoanza kunyesha, vyombo vya kwaya, vifaa vingi tu vinavyotumika kwenye sherehe viko pale. Haya, na hiyo sherehe itakuwaje mvua ikianza kunyesha? Watu unawaweka nje. Nikawaambia hivi, maagizo ya Bwana hayaboreshwi. Ya, mimi jibu langu moja tu, maagizo ya Bwana hayaboreshwi. Mungu huyo huyo anayenyesha mvua kipindi hiki ndo aliyeniambia kwamba sherehe ifanyike kwenye viwanja vya Gymkhana. Kumbi zipo ndio, lakini Mungu ameniambia niweke sherehe kwenye viwanja vya Gymkhana. Mimi siwezi kwenda mahali pengine. Yamkini nitapinga, nitasema lakini kweli mvua lakini Mungu si unajua kuna mvua. Yaani wewe ndio unaanza kumfundisha Mungu kwamba kuna mvua. Si ndio hapo tunapopishana na magari ya mshahara? Si ndio hapo tunapoacha kuona ukuu wa Mungu?
Tunapoanza kuboresha maagizo yake, afu eti tunaanza kumwambia yeye kwamba Mungu najua kuna mvua, wakati mvua ameileta yeye, majira na nyakati amezipanga yeye. Haleluya. Ndugu, unaweza ukasema we ndio mjuaji sana kuliko Mungu. Utawekaje sherehe kwenye uwanja, uache kumbi zote hizi, ukapeleka sherehe ukumbini, ukastukia ukumbini kuna ajali ya moto, jengo limebomokea watu. Halo. Mungu anaweza tu kukufanyia hivyo. Si wewe mboreshaji wa maagizo yake? Yaani ghafla tu mko kwenye ukumbi mle umezuka moto. Anatuma tu malaika ambaye mkanikomeshee huyo asiyesikia. Shujaa msalaba ainuliwe. Kwa hiyo sherehe ikaanza. Watu wakaanza kuingia majira ya saa 11:30, maana sherehe inaanza saa 12. Yaani ile kufika saa 12 kasorobo jioni, likatanda wingu jeusi, yani wingu la mvua. Yaani kibinadamu unasema hii lazima inanyesha. Haleluya. Kukawa giza, yani lile giza unaelewa, mahali ambapo wakati ambapo mvua inataka kunyesha, wingu linapojizatiti kwamba liachie mvua. Ndugu yangu mmoja akanifuata akasema, Sabina, si tulikuambia wingu naliona? Nikamwambia wingu ninaliona, lakini maagizo ya Mungu hayaboreshwi. Akasema, Sabina, sijui mimi nafikiri niondoke tu nikuache hapa na matatizo yako, kwa sababu hili tayari ni tatizo. Sitaki kuona unapovurugikiwa na hili tatizo, watu wanavyoanza kulaani. Na nikamwambia, we kama unataka kuondoka wewe ondoka, lakini agizo la Bwana linabaki pale pale, sitaliboresha. Kwa hiyo unachosema ni nini? Saizi niwaambie watu twende kwenye ukumbi. Ukumbi gani sasa? Na ndio sherehe inataka kuanza. Wingu likazidi kujizatiti, likajizatiti. Watu wananifuata, ndugu zangu, wasiokuwa ndugu zangu, vipi sasa hapa sherehe inakuwaje? Nikaona sasa hawa vijana wanasema wananipandia kichwani. Sasa wasiendelee kunipandia kichwani. Nikasimama nikachukua kipaza sauti, nikasema, wageni wangu waalikwa kwenye hii sherehe, ninaona kuna mtafaruku ambao hauna sababu ya kuwepo. Naomba kuwahakikishia kwamba tuko salama, sherehe itafanyika kama ilivyopangwa, na Biblia inaniambia Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Kwa neno lake mvua haikunyesha juu ya nchi kwa miaka 3.5. Mimi ni mwanadamu kama Eliya alivyokuwa. Kwa neno langu mvua leo haitanyesha ikaharibu hii sherehe. Mvua haitanyesha. Nimezikataza mbingu zisidondoshe mvua kwenye sherehe hii, lakini ninaziruhusu mbingu kuachilia mvua. Tukishamaliza hii sherehe, kila kitu kikiwa kimeondolewa kwenye uwanja huu, na kila aliyehudhuria sherehe hii akiwa amefika nyumbani kwake, na kwa wale ambao wametoka nje ya Morogoro akiwa amefika hotelini kwake, hapo mvua ninaachilia inyeshe. Kwa hiyo naomba utulivu, watu watulie, sherehe iko salama, hakuna sababu ya minong'ono. Shujaa msalaba inuliwe. Unajua uwanja ulitulia kimya. Unajua mtu anaangalia anaona kama mvua, yani kwa yeye anajua kabisa mvua inanyesha, lakini hapa kasimama mtu anasema watu watulie, hakuna mvua. Maagizo ya Mungu hayaboreshwi. Mungu hawezi kuniaibisha. Aniaibishe kwa kisa gani? Kama ni yeye kweli amesema, basi atakuwa amejiaibisha mwenyewe. Shujaa msalaba inuliwe. Neno likatoka. Eliya alikuwa mwanadamu kama mimi. Sasa kama Eliya aliweza kufunga mvua, mi sihitaji miaka 3.5. Nahitaji kipindi cha sherehe tu, na ikataza mvua. Sherehe ikiisha, na sio kutunga imeisha tu. Kila mtu amefika mahali anakotakiwa kulala, na vyombo vyote vimeshatoka pale kwenye uwanja, mvua unaweza ukanyesha. Sherehe ikaanza. Hakuna cha mvua, wingu limetinga pale pale, hakuna mvua hata toni. Baadaye lile wingu nadhani likajishtukia.
Kwamba yani hapa sina shughuli. Likaanza kutawanyika lile wingu, likatawanyika, sherehe ikaendelea mpaka saa 3 usiku. Tumefunga sherehe, watu wote wameondoka. Kwa vyovyote mimi nakuwa mtu wa mwisho. Vitu vyote vimeondoka, kwaya nani nani, kulikuwa na watu wameleta ngoma ya asili kutoka Dar es Salaam. Ngoma ile ya watu wanacheza juu ya miti, wanakuwa warefu, yani wana miguu ya ziada, unaijua hiyo wanaita si ngongoti. Basi na wale ngongoti wameshaondoka, kila kitu kiko salama. Na mimi nikaondoka nikarudi nyumbani. Kufika saa 8 ya usiku, Morogoro ilinyesha mvua, siwezi kukusimulia, lakini ilikuwa mvua ya kutisha. Maana kwanza imekuja na hasira zake, ilizuiliwa. Shujaa msalaba inuliwe. Maagizo ya Mungu hayaboreshwi. Haleluya. Mpendwa msikilizaji, taa ya miguu inakusisitizia usidiriki kuboresha maagizo ya Mungu. Hayaboreshwi na hayapaswi kuboresha. Inashangaza, inasikitisha watu leo wanavokaa wakafanyaje, wakaanza kuboresha maagizo ya Mungu. Tena watumishi wa Mungu wanaboresha maagizo ya Mungu. Hawana woga, hawana hofu, hawana aibu kuboresha maagizo ya Mungu. Marko, Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu, sura ya 16 mstari wa 17, 17a na b. Marko 16 mstari wa 17a na b. Biblia inasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Haleluya. Kwa jina langu watatoa pepo. Haya ni maneno ya Yesu Kristo, kwamba waaminio, mojawapo ya ishara, kwa jina la Yesu watatoa pepo. Unapokwenda katika Wakolosai, kitabu cha Wakolosai sura ya 3, Wakolosai sura ya 3 mstari wa 17, Biblia inasema, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu. Haleluya. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Haleluya. Angalia maagizo haya mawili ya Mungu. Yesu anasema kwa jina langu watatoa pepo. Tukienda huku, Roho Mtakatifu anamtumia na Paulo kwenye Wakolosai kwamba kila mfanyalo, iwe ni kwa neno, iwe ni kwa tendo, tulifanye kwa jina la Bwana Yesu. Haleluya. Inashangaza, nimesema inashangaza, inasikitisha. Leo watumishi wanaoitwa watumishi wa Mungu wameboresha maagizo haya. Wanatoa pepo kwa jina la chumvi, wanatoa pepo kwa jina la sabuni, wanatoa pepo kwa jina sijui la vitu gani. Kwa hiyo unataka kusema sabuni na chumvi iko juu ya jina la Yesu? Wewe hapo unayetumia chumvi, unayetumia sabuni, na wewe ambaye umeshadanganywa, eti mtu anakemea pepo, anakupa sabuni, anasema hii sabuni nenda ukaogee itatoa pepo. Sabuni gani inatoa pepo? Kwa hiyo jina la Yesu limeshindwa kutoa pepo. Yesu amesema kwa jina lake ndio tutatoa pepo. Paulo anasisitiza, anasema lolote tufanyalo, iwe ni kwa neno au ni kwa tendo, tufanye kwa jina la Bwana Yesu. Ngoja nikusomee kwa kifupi tu sifa ya hilo jina la Yesu katika kitabu cha Wafilipi. Wafilipi Wafilipi sura ya 2. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 8 mpaka wa 11. Wafilipi 2 mstari wa 8 mpaka wa 11. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Hey, jina lipitalo kila jina. Mstari wa 10, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. 11, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Jina la Yesu ambalo Yesu mwenyewe anasema kwa jina lake tutoe pepo, kwa jina lake tutoe pepo, na kila tufanyalo, iwe ni kwa neno au kwa tendo, tufanye kwa jina la Yesu. Hili jina la Yesu ni jina ambalo Mungu Baba amemkirimia mwanaye pekee, jina ambalo linapita kila jina, si ndicho tulichosoma? Akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Chumvi ni jina. Jina la Yesu linapita jina chumvi. Sabuni ni jina. Jina la Yesu linapita jina sabuni. Taja chochote unachotumia eti unatoa pepo, si unaponya wagonjwa. Kuna jina la Yesu linapita majina hayo yote. Na Yesu mwenyewe aliagiza na bado anaagiza, chochote tufanyacho tufanye kwa jina lake. Kama ni kutoa pepo ni kwa jina lake. Kama ni wagonjwa waponywe kwa jina lake. Inakuwaje leo watu wanaboresha maagizo haya? Ni kwa nguvu ipi watu wanadiriki kuboresha maagizo yanayodhalilisha jina lipitalo kila jina? Inakuwaje leo watu wanaojiita watumishi wa Mungu wanalifanya jina la Yesu halina maana, wanalifanya jina la Yesu limepoteza nguvu, wanalifanya jina la Yesu halina tena mamlaka. Ni Yesu yupi lakini tunayemzungumzia? Si ndio huyu aliyeongea katika Mathayo 28 mstari wa 18 akisema, mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa. Huyu Yesu sio tu kwamba ni jina linalopita kila jina, lakini ni Yesu ambaye amepewa mamlaka yote, iwe ni mbinguni iwe ni duniani. Mamlaka iko kwa Yesu. Na kwa hivyo, kwa kuwa huwezi ukatenganisha mtu na jina lake, mamlaka yote iko katika jina la Yesu. Taja chochote mbinguni, taja chochote duniani, mamlaka iko kwa Yesu. Leo inakuwaje unaipa chumvi mamlaka? Leo inakuwaje unaipa sabuni eti mamlaka ya kutoa majini na mapepo? Inakuwaje? Kwa nini mnaboresha maagizo ya Mungu? Alafu si kuboresha tu maagizo ya Mungu, mnalidhalilisha jina la Yesu Kristo. Mnalifanya hili jina halina maana tena, mnalifanya hili jina halina nguvu tena, mnalifanya hili jina halina mamlaka tena, mnalifanya hili jina kwamba linapitwa na majina mengine, wakati jina la Yesu ni jina lipitalo kila jina. Leo inakuwaje sabuni inatukuzwa kutoa pepo, jina la Yesu linawekwa pembeni? Inakuwaje chumvi inatukuzwa kutoa pepo, jina la Yesu limewekwa pembeni? Eti maji ya Kilimanjaro sio ya drop dew yanatoa pepo, jina la Yesu limewekwa pembeni. Kwa nini mnaboresha maagizo ya Mungu kwa kiwango cha makufuru makubwa kama haya? Kumkufuru Yesu Kristo, kumkufuru Mungu, kumkufuru Mwokozi wa ulimwengu, kumkufuru aliyepata jina linalopita kila jina, kumfanya ambaye ana mamlaka yote mbinguni na duniani, mnamfanya hana mamlaka. Eti mamlaka iko kwenye sabuni, mamlaka iko kwenye chumvi, mamlaka iko kwenye maji.
Mwenye mamlaka yote mbinguni na duniani mmemkanyagia. Ole wenu. Taa ya miguu inasema ole kwa kulikanyagia jina lipitalo kila jina na kuyainua majina ambayo yako chini ya hilo jina. Ni kwa jina la Yesu tu kila ulimi utakiri kuwa Yesu ni Bwana. Ni kwa jina la Yesu tu kila goti litapigwa. Hakuna ulimi utakiri kwamba sabuni ni yenyewe. Hakuna ukiri wowote kuelekea sabuni au chumvi au maji au makorokoro mengine mnayotumia. Wengine mnatuletea mafuta ya mende, mnawapaka watu. Tuliambiwa na tunaendelea kuambiwa tutatoa pepo kwa jina la Yesu na si vinginevyo. Tunaendelea kuambiwa kila tufanyalo tulifanye kwa jina la Bwana Yesu. Na Yesu mwenyewe anasisitiza, nimekuambia Mathayo 28:18, mamlaka yote mbinguni na duniani amepewa yeye. Taja kitu chochote kinachohitaji mamlaka, mamlaka iko kwa Yesu Kristo. Sabuni haina mamlaka, chumvi haina mamlaka. Chochote ulichotumia kuboresha maagizo haya ya Mungu, nakwambia hakina mamlaka. Mamlaka yote amepewa Yesu Kristo. Inakuwaje leo watu wanaoitwa watumishi wa Mungu wanaboresha maagizo haya? Tena wanaboresha kwa namna ya kutisha. Yani kutisha kwenyewe ni kwamba wanamdhalilisha Mungu. Wanaboresha maagizo ya kulidhalilisha jina la Yesu Kristo. Wanaboresha maagizo kwa namna ya kulifanya jina la Yesu Kristo halina kazi tena. Wanaboresha haya maagizo kwa namna ya kufanya kwamba jina la Yesu limeshindwa kazi. Eti sabuni ndio inaweza kazi, eti chumvi inaweza kazi, maji sio inaweza kazi, mafuta ya Korea wameyatoa huko majumbani kwao, baada ya kupikia vitumbua wale na familia zao, wanaleta hayo mafuta kwenye makusanyiko eti wanawapaka watu. Hayo si maagizo ya Yesu. Yesu amesema kwa jina lake ndio tufanye huduma, kwa jina lake tutoe pepo. Kwa sababu gani? Katika jina lake kuna mamlaka yote mbinguni na duniani. Inakuwaje leo watu wanaboresha haya maagizo kulifanya jina la Yesu halina nguvu tena, kulifanya jina la Yesu limepoteza mamlaka, kulifanya jina la Yesu ni jina tu ambalo ni kama majina mengine? La hasha, haitawezekana jina la Yesu liwe kama majina mengine. Haitawezekana sabuni ichukue mahali pa jina la Yesu. Haitawezekana chumvi ichukue mahali pa jina la Yesu. Haitawezekana kitu chochote, hata hayo mafuta yako yachukue mahala pa jina la Yesu. Na wewe ambaye umeshaingia kwenye udanganyifu, umepewa sabuni eti itaenda kutoa pepo, inaenda kuongeza mapepo. Hali yako itakuwa mbaya kuliko kabla hujatumia hiyo sabuni, kwa sababu hayo ni makufuru. Kulitukuza jina ambalo si jina la Yesu, kutukuza majina ambayo yako chini ya jina la Yesu, alafu jina ambalo linapita hayo majina linapuuzwa, linawekwa pembeni, linafanywa halina kazi, linafanywa halina nguvu, linafanywa halina mamlaka. Imewapasa toba. Taa ya miguu inasema imewapasa toba. Ninyi watumishi mlioboresha maagizo haya ya Mungu na mnaoendelea kuboresha haya maagizo ya Mungu, huku mkichuma kwa ajili ya matumbo yenu, mkiwaacha watu wakiwa na matatizo mengi kuliko kabla hawajakutana na hizo huduma zenu, ninyi imewapasa toba, kwa sababu mmelikufuru jina la Yesu Kristo, kwa sababu mmelidharau jina la Yesu Kristo, kwa sababu mmemfanya Yesu Kristo jina lake halipiti tena kila jina. Mmejiumbia majina yenu mengine, mnaona haya yako juu ya Yesu ndio yanaweza kutoa pepo, ndio yanaweza kuponya watu. Imewapasa toba, imewapasa toba ya kuboresha maagizo ya Mungu, imewapasa toba. Taa miguu inasema toba kwa kulidharau jina la Yesu, toba kwa kulifanya jina la Yesu halina nguvu, toba kwa kulifanya jina la Yesu halina tena mamlaka yote mbinguni na duniani. Nini maana ya Mathayo 28:18? Magonjwa hayana tena mamlaka, mamlaka iko kwa Yesu. Dhiki hazina tena mamlaka, japo zipo, mamlaka iko kwa Yesu. Taja changamoto yoyote, taja ufalme wowote duniani, mamlaka halisi iko kwa Yesu Kristo. Si ndicho anachosema? Mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa.
Unaposoma Waebrania sura ya 12, Waebrania sura ile ya 12, Biblia inaniambia nini katika mstari wa 28? Waebrania 12 mstari wa 28. Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Ufalme wa Yesu hauwezi kutetemeshwa. Hauwezi ukatetemeshwa na chumvi, hauwezi ukatetemeshwa na sabuni, hauwezi ukatetemeshwa na maji, hauwezi ukatetemeshwa na mafuta, hauwezi ukatetemeshwa na kitu chochote. Huo ni uongo, huo ni udhalilishaji, kulidhalilisha jina la Yesu. Na kwa kuwa Waswahili wanasema wajinga ndio waliwao, wajinga wanapotea katika hiyo njia. Mnaacha kuwaaminisha watu kwa habari ya jina la Yesu, mnaanza kuwaaminisha chumvi, mnaanza kuwaelekeza mioyo kwenye chumvi, mnaelekeza mioyo ya watu kwenye mafuta, mnaelekeza mioyo ya watu kwenye sabuni, badala ya kuwaelekeza kwenye nguvu iliyoko katika jina la Yesu, nguvu ambayo ina ufalme usiotetemeshwa. Yesu Kristo ana ufalme usiotetemeshwa na pepo, usiotetemeshwa na magonjwa, usiotetemeshwa na kitu chochote. Nimekusomea Waebrania 12:28. Ni ufalme usioweza kutetemeshwa. Lakini sabuni mbona inatetemeshwa na maji? Ukiweka kwenye maji si inayeyuka? Chumvi mbona inatetemeshwa na maji? Ukiweka si inayeyuka? Haleluya. Kwa nini mnawadanganya watu? Kwa nini mnawapotosha watu? Nitalisema hili kwa ujasiri kwa sababu maagizo ya Mungu hayaboreshwi. Mungu anasema pepo watolewe kwa jina la Yesu. Na Yesu mwenyewe anasema ana mamlaka yote mbinguni na duniani. Leo iweje jina lake liwekwe pembeni, huyu mwenye mamlaka yote mbinguni na duniani, alafu watu wanaanza kufuata sabuni na chumvi? Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, hicho kilikuwa ni kipindi cha Taa ya Miguu. Ilikuwa ni sehemu ya pili na ya mwisho ya somo letu lililosema maagizo ya Mungu hayaboreshwi. Kipindi hiki cha Taa ya Miguu huwa kinaratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania, na kinakujia kupitia studio hizi za Okoa FM Radio 106.3 inayotangaza kutoka mjini Morogoro, Tanzania. Kinakujia mara mbili kwa wiki, Jumatatu na Ijumaa, saa 3 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake kusikiwa siku hizo hizo saa 4 usiku mpaka saa 5 ya usiku. Tunakukaribisha Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, kila Jumapili saa 4 kamili mpaka saa 6 mchana. Tafadhali zingatia muda, saa 4 kamili mpaka saa 6 mchana, ambapo tunakuwa na mafundisho ya neno la Mungu. Ukipenda tunasema ni Taa ya Miguu mubashara, tunakuwa nayo. Tunajibu maswali ya kibibilia, tunafundisha watu namna ya kujisimamia katika maombi, lakini pia katika muda huo tunatoa ushauri mwenye kuhitaji ushauri wa kiroho na mwenye kuhitaji maombezi katika eneo kadha wa kadha ataombewa baada ya kufundishwa neno la Mungu linalohusiana na changamoto yake. Lakini kama nilivyowahi kuambia hapo awali kwamba wengine baada ya kuwafundisha neno, walio wengi baada ya kulisikia neno linalohusiana na changamoto zao huwa hawahitaji tena maombezi. Usikose Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote. Na kama hujui namna ya kufika Mispa, basi piga simu ifuatayo: 0717 27 27 22. Ninarudia, ukiwa unataka maelekezo namna ya kufika Mispa, piga 0717 272722. Hiyo ni kama unahitaji maelekezo namna ya kufika Mispa, au unaweza ukatuma ujumbe wa maandishi kwa namba hiyo hiyo ukiuliza namna ya kufika Mispa, utapewa maelekezo. Nikukumbushe kununua kitabu nilichoandika, Taa ya Miguu, Imani Nguvu ya Uumbaji. Kinapatikana katika duka la vitabu lililoko nje ya Posta Kuu Morogoro, lakini pia kinapatikana barabara ya Kitope, barabara inayoelekea uwanja wa Jamhuri na Polisi, kwenye duka linaitwa Mwabi Stationery lililoko ghorofa ya chini katika lile jengo la Shirika la Nyumba la Taifa. Na pia kitabu hiki unaweza ukakipata katika ofisi za Okoa FM Radio 106.3, ofisi ambazo zinapatikana katika jengo la CCM mkoa, ghorofa ya 3, wing B. Ukifika unaweza ukamuulizia dada Irene au ukamuulizia Godfrey Bakuza. Hao wote watakusaidia kukipata hicho kitabu, watakuuzia. Usikikose. Shujaa wa Msalaba ainuliwe. Tukikuaga kutoka studio hizi za Okoa FM Radio 106.3 inayotangaza kutoka Morogoro, Tanzania, ni mwinjilisti Godfrey Bakuza, msimamizi wa kipindi, na mimi Sabina Gereja ambaye ulikuwa naye hewani, tukisema kwa heri.
Neno lako.